Yetu kwa siku ya leo.
Mhm.
Karibu sana, mambo vipi?
Habari, asante sana.
Uko live hewani sasa hivi kupitia East Africa TV. Unaweza kujitambulisha watu wajue ni nani ambaye tunazungumza naye?
Habari, jina langu ni Rwanda Cake. Natoka Arusha na mimi ni Mtanzania wa pili, lakini msichana wa kwanza kufika kilele ya Everest. Na 3 weeks ago nimekuwa msichana Mtanzania wa kwanza kupandisha bendera ya Tanzania kwa mlima mrefu zaidi kwa bara zote.
Ya, oh, mimi natamani kujua experience yako ilikuwaje? Ulikuwa unajua hali ya hewa itakuwaje? Ni nini ambacho ulikuwa unakiogopa pia wakati unapanda kilele cha Mount Everest?
Sasa sijaogopa sana lakini baridi ipo. Kama unayo equipment, kila kitu ipo poa, hamna shida kwa hii hali ya hewa.
Ume,
Sasa pale unapata storms, unakaa kwenye hema kama siku 3, siku 4, kwa sababu iko storm nje, huwezi kutoka kwenye hema. Lakini hiyo ni process kupanda mlima na nimeshazoea kwa hizi zote.
Takriban milima mingapi ambayo umeshaweza kuipanda?
Kwa leo nimeshapanda, kweli nimesahau, lakini kama mlima 25 kitu hivi.
Na nini kinakusukuma? Ni nini kinakufanya upande milima? What's the story behind?
Tunaweza kuchanganya na Kiingereza kidogo to explain.
Yeah. Okay, what's the story behind? What's the moral? What's the moral of the story for you to go all over, all the mountains, climb all the mountains? What's the story behind?
I think it's very interesting to understand how the human body functions at such circumstances. So it's very interesting to understand how much a person is able to push themselves physically and mentally. Kwa sababu kama unayo nguvu unaweza kupanda, lakini kama hapa juu hamna motivation ku continue, hutafika. So it's to discover how far sisi wote tunaweza kuenda, na pia kuona, to show sisi Mtanzania tunaweza kufanya nini, kwa sababu watu wote wanafikiri sasa sisi Mtanzania we don't have the strength, we don't have the integrity to continue, lakini hapa sasa tunaweza kuona kama unaamua utaweza.
So far kwenye milima ambayo umepanda takriban 21 mpaka hivi sasa, kitu gani umejifunza au kitu gani kimekufundisha kutokana na hiyo milima na kutembea all over the world?
I think one word ni discipline. So kama unayo goal na unataka kufika kwa hii goal, kitu chochote anapita kwenye your path, lazima kusukuma hizi zote, put them all aside na kufikiri hiyo end goal like where this end goal will take you. So it's discipline na effort na motivation kwa hiyo end goal. So it's all about staying motivated and thinking about how it will all end despite everything that comes in your way.
Ni vitu gani ambavyo lazima uvizingatie kabla ya kwenda kupanda mlima wowote? Like what are the things that you have to consider and do before you go and climb any mountain?
Sasa the most important part is your training before the mountain, kwa sababu this is the foundation of your climb.
Mhm.
Now this is actually harder than the climb itself. Kwa sababu kama for example Everest, I trained for 2 years. So for me to be able to stay disciplined for 2 years is very, very, very hard. So just to prepare yourself, stay physically strong and also mentally, kwa sababu there will come days where you feel like hiyo kitu sio for me to do. Lakini you have to be disciplined and continue. You understand what I'm trying to come at?
Now, you're a student.
Okay.
How do you keep up with your studies at the same time, get time to climb mountains? I know it takes hours and years of training. So how do you participate in your studies at the same time, focus on climbing mountains?
So at first it was actually very hard to find the balance between the two, because climbing is very, very time consuming. Like you said, it takes a lot of time to train and prepare for the mountain. Lakini when you do something you love, you will come to find the balance for yourself. And then this is also what mountains taught me, is how to balance my life around things I enjoy doing and things I should do in order to be successful.
Na imekuwa ni kawaida yako na ni tabia yako kila mwaka kwenye birthday yako Kusherekea kwa kupanda milima, yani each year umekuwa ukisherekea hivyo kwa kupanda milima, si ndio?
Nice.
Kwa nini hujaamua kuchagua njia nyingine maybe kwa have fans na kutoka out na kufanya vitu vingine tofauti na kupanda milima?
Kwa sababu climbing mountains brings you satisfaction like no other. So as I said, it's a lot about self-discovery and understanding who you are as a person. So when you play with people, when you play with a team or something like that, for example, you have support from the people around you because you're a team. Lakini when you're on the mountain, you're there alone. And it's very, very interesting to see how your body compromises alone in order to achieve your dreams. So I just enjoy doing a lot of solo activities. Lakini on Kilimanjaro tunapanda teams. Every year on my birthday tunapanda as a team kwa Kilimanjaro kwa sababu hii hapa ni nyumbani yangu.
Nice.
Okay.
Umepata heshima kubwa sana kwa taifa na pia wizara kwa kuweza kutuwakilisha vizuri, especially watoto wa kike kuweza kuwakilisha vizuri sana. Je, una mpango upi wa kuendeleza hiyo heshima? What are you going to do to actually make sure that all the other girls get inspired by you?
It's actually a very interesting thing because I believe in Tanzania, the strength of women is much, much, much higher than the strength of men. Kwa sababu kama unaenda kwa, let's say sokoni, only women are working. Kama unaangalia barabara, women are working. So the woman empowerment is already there. What we have to shift is chasing our dreams. So I got a lot of, not hate, but let's say disagreement as to what I'm doing and what my project is. Kwa sababu mimi ni msichana, lakini msichana au mvulana kila kitu ni moja. Kama kitu unataka, you have to chase after it.
Nice. Ni nini ambacho unasomea kwa sasa hivi?
Sasa hivi I study sports management in Spain. And with this, I hope to come back to Tanzania and create, again, a women's community or something that targets the younger generation to become confident in themselves so that they can excel in their life.
All right. Thank you so much for having you on our show, by the way. And we wish you all the best. Unajua kuna Mount Everest sio ya mwisho.
Thank you.
We hope you go on and we motivate you so much more. And thank you for representing us as a country, as a nation also.
Nashukuru sana.
Karibu sana.